Sikiliza, ndugu yako ana matatizo makubwa sana. Kama nataka kae kwenye hali yake ya kawaida, naomba nyumba yote na mali zote zilizomo, ndugu yako atapona. Sasa hivi namaliza kazi.
Sasa na tatizo gani ambayo gharama nyumba nzima? Afu sisi tunaishi vipi nyumba yenyewe ya ulisi? Na ndugu yangu mwenyewe ndio huyo huyo. Kama inawezekana kumsaidia, naomba msaidie.
Sikiliza wewe, mimi sicheki wala sichekeshi. Huyu ana matatizo makubwa na huna pesa ya kunilipa. Najua mimi kama una uwezo wa kunipa nyumba, mali zote, mimi namtibu, atakaa vizuri.
Na nipo mimi na mdogo wangu, nitakapo nyumba sisi tunaenda kuishi wapi?
Kama una uwezo wa kunipa nyumba na mali zote, mimi naondoka. Usianze kujiumauma. Hatimaye, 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 utajiri unakuja.
Mtaalamu alikuja hapa, mtaalamu mwingine kwa ajili ya kufanya mdogo wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini sina hiyo pesa iliyonitajia. Kwa tatizo lake la huyu ametaja pesa kubwa sana ili arudi kwenye usawa, gharama zake sawa sawa na kumpa nyumba nzima. Mimi sina hiyo pesa, naomba unisaidie mdogo wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Usiwaze. Hiyo ndo kazi yangu. Lazima nimponye. Na usinipe gharama yoyote ile. Mimi nitamtibu mdogo wako. Atakuwa mzima kabisa.
Asante sana, nashukuru.
Usiwaze. Unanitaka kuyo, eti una kwako kuyo, nenda ukalale kuyo, eti unanitaka kuyo. Naja na upepo wa DJ lete mwanangu. Naja na upepo wa DJ lete mwanangu. Naja na upepo wa DJ lete mwanangu.
Kaa hapo hapo mpaka nitakapokubaliana na ndugu zako. Sasa kwa dharau nakuluka.
DJ lete mwanangu. Naja na upepo wa DJ lete mwanangu. Naja na upepo wa DJ lete mwanangu.
Hatimaye, hatimaye, utajiri unakuja.
Vipi dada? Uko sawa? Kuna shida gani? Ni ghafla tu umeanguka.
Umepotea.
Unapoteaje? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani nipande kichwani. Ulimwengu wananijua. Kwa nini upotee? Kwa nini upotee? Haiwezekani, haiwezekani. Huyu si Nyota. Tumemaliza kukubaliana sasa hivi tu, alafu unakuja kuniharibia mambo yangu. Haiwezekani. Nakufuata huko huko. Nyota, Nyota, njoo, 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 uko wapi? Njoo.
Halo.
Kumbe wewe. Sikiliza wewe. Kwa nini unaleta dharau? Kwa nini unaleta dharau? Tumekubaliana sasa hivi tu hapa. Kwa nini unakuja kuharibu mambo yangu?
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Hivyo unafikiri mimi nitaruhusu ujinga uendelee? Nilishawaambia kwamba mimi siwezi kuungana na nyinyi. Siwezi kuruhusu watu wanateseka kati mimi nipo. Sitaruhusu. Jina langu lenyewe tu Nyota. Hivyo inabidi niangaze kijiji kizima. Siwezi kuruhusu mambo ya ajabu ambayo yaendelee mimi nipo. Siwezi kuruhusu hili swala. Siwezi.
Hapana. Unaharibu, unaharibu. Haiwezekani, haiwezekani. Unajua nimetumia kiasi gani? Unajua nimetumia kiasi gani? Unadharau sana. Haiwezekani, haiwezekani.
Hey! Tatizo lako unapenda sana pesa kuliko utu. Hivyo mimi siwezi kuruhusu hilo swala. Kila binadamu mtakalo mzuru, na hakikisha naenda kumuokoa. Mimi ni Nyota. Hivi tafakari jina langu ni Nyota. Hivi nitaruhusu giza liingie? Siwezi kuruhusu giza likaenea. Mimi nitapambana na nyinyi kwa hali na mali.
Sikiliza, sikiliza wewe. Sasa huu ni mwanzo, huu ni mwanzo. Tunapambana, tunapambana. Haiwezekani. Wewe ni mtoto mdogo sana, sisi ni wakubwa zako. Haiwezekani, sisi ni wakubwa zako, lazima tukuonyeshe.
Hey! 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 Ulifikiri kama mimi naogopa? Mimi siogopi chochote kile. Siogopi.
Sikiliza wewe, naondoka, naondoka. Hii ni mwanzo, huu ni mwanzo. Utaona, lazima nikuonyeshe.
Habari yako binti?
Salama.
Unajua we binti, nimekuwa nikikuona sana eneo hili mtaani hapa mara kwa mara. Kama unavyojua, mimi kazi yangu ni ya uganga, kutibu watu pamoja na kulinda watu wote kwenye hii himaya. Lakini nimekaa chini nimefikiria, baada ya kuishi kwa muda mrefu sana, nipo mwenyewe, yaani kwa kifupi sina mke. Sasa nimetafakari nikawaza sana kwamba kwa nini nisipate mke wa kuishi naye. Katika kuzungazunga kwangu kote kwenye huu mji nikapata wazo, nikaona ni bora nipate mke ili awe msaada kwenye kazi zangu, kwenye majukumu yangu hapa kwenye huu mji. Na nimefikiria sana katika kuzunguka kwangu kote, nimeona kama wewe ndio unafaa kuwa mke. Vipi binti, unaonaje kama mimi nikakuoa?
Ha? We kaka. Yaani umezunguka kijiji kizima, wanawake wote walioko hapa kijijini, umeniona mimi? Kwanza mtu mwenyewe si mganga, si mchawi, mavazi yenyewe uliovaa, eti unakuja kunitongoza mtu kama mimi. Hata hatuendani.
Labda nikwambie kitu kimoja binti, ambacho pengine hujui. Ukiolewa na mtu kama mimi, utakuwa unakula makuku bure, unakula manyama manyama, maziwa, vyakula vingi vizuri ambavyo vinaletwa na wateja. Hebu kubali nikuoe ili ufurahie matunda ya nchi.
Eti nyama, eti kuku. Kwa unavyofikiria mimi hapa sijai kula nyama, sijai kula kuku, mpaka nikupende mtu kama wewe eti kisa kuku, sijui kisa nyama. Ha, siwezi kumpenda mtu kama wewe. Yaani hapa nitoke hapa niende wanaambia wazazi wangu kwamba eti nimepata mchumba, sijui nini. Mtu mwenyewe mganga, si watu wa dini. Yaani mimi hapa nitoke nyumbani nimwambie mama, sijui nimwambie baba eti kwamba nimepata mchumba kama wewe. Mtu mwenyewe aniulize mtu anafanya kazi gani eti mganga. Kwanza watanichukuliaje? So watanitenga huko mzima.
Labda nikwambie kitu kimoja binti.
Mimi nikitaka jambo langu ni lazima litimie kwa namna yoyote ile. Labda tu useme nikupe muda wa kufikiria.
Yaani nikae hapa nifikirie mtu kama wewe. Yaani nikae kabisa, yaani nifikirie mtu kama wewe. He? Mimi siwezi kukaa hapa nikakaa nikafikiria mtu kama wewe. Yaani ndio nishakwambia hapa sikupendi, sikuhitaji na sitaki mazoea. Mimi hapa nina mpenzi wangu na tunapendana sana.
Oh. Kumbe hajui kwamba sometime gogo linaonekana kama mamba. Nitamuonyesha kazi.